Washukuru sana kwa huno mradi, tuliusubiri sana na nimemsumbua Richard sana kuhusu hii barabara kwa sababu pale chini maji hujaa, New Hope watoto hawezi pita shule kuingia shule vizuri. Barabara pale nishaangushwa na pikipiki pale mlimani mimi nikaumia mguu. Nikamwambia Richard barabara hino, Richard barabara, akaniambia mimi nasukuma barabara itatengenezwa. Lakini hii barabara tunataka tuifanye wenyewe kazi, hatutaki.
Niaba ya Makumba Mlango Saba, niaba ya Kazonzo, niaba ya Junda kwa jumla, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Ali Menza Mbogo kwa siku ya leo kutukumbuka kwa ajili ya hii barabara. Mambo haya ilikuwa ni ndoto tu zile siku za nyuma. Mambo haya tuliona kwa wenzetu, kila upande tukienda tunaona washatengezewa, na sisi tukawa na kilio kila siku tukifikiri mambo haya yatatokea lini hapa kwetu. Lakini kwa ajili ya msukumo ya ndugu yetu Richard pamoja na mimi mama wa mtaa, basi tulikuwa hatumpi usingizi. Kila siku ilikuwa ni kuuliza kuhusu barabara yetu. Sisi tumetoka mahali hapa, tulikukusanyia watu tukawaahidi mambo mengi, lakini inakuwaje sisi pia tunasahaulika hapa? Kwa hivyo leo tuna kila sababu kusema asante kwa ajili ya hii barabara.
Milango Saba hoye! Milango Saba hoye! Vijana hoye! Mama hoye! Raha si raha, ni raha si raha. Kuanzisha barabara ya Milango Saba ni raha si raha. Waswahili walisema kawia kawia ufike. Tumefika tukufika, tumefika tukufika. Na Waswahili wakaendelea wakasema mwenye macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Tinga twaliona tulioni, makontrakta mwaona mwaoni. Kwa hivyo siku yake ni leo. Ndugu zangu, sisi tumekuja hapa kuanzisha rasmi kujenga barabara hii ya Milango Saba. Barabara hii haikuwa imeanza leo. Barabara hii imekuwa tangu dunia iumbwe. Makumba hii sisi tukiwa wadogo katika mitaa ya Mshomoroni tulikuwa tunajua eneo moja, maeneo mawili, Junda na Makumba. Haya maeneo mengine yote ni mapya, lakini Makumba hii imesahauliwa, imewachwa nyuma kama mkia wa mbuzi katika masuala ya maendeleo. Ni kweli au uongo? Lakini nataka niwaambie nyinyi, muna watu wachapakazi, muna viongozi wachapakazi, muna kijana Richard Mwasingo. Kijana huyu hanipi usingizi. Tuko kwenye gari na yeye, stori yote ni Milango Saba. Sijui ana nia ya kuwa MCA au namna gani, lakini Tunje, kuna mheshimiwa Tunje hapa. Huyu tumekuwa na yeye katika chama cha Wiper na tulisimama pamoja mwaka 2017. Japokuwa zangu mlinijazia zikanipeleka mbele, zake hazikujaa. Na waombeni watu wa Milango Saba, vile mulimshika Tunje 2017, huyu jamani mchapakazi. Ukiona kiongozi japokuwa alianguka na si kuanguka, aliteleza. Na sisi tunasema kuteleza si kuanguka, ni kwenda mbele, au namna gani? Kwa hivyo ile ilikuwa ni funzo kwake, ajue pale alikosea aweze kurekebisha. Na sisi tunamwambia Tunje yale anayasema hapa yawe yametoka ndani ya moyo wake, aachane na wale jamaa wengine hawatampeleka mahali. Mimi nakwambia Tunje, kama ndugu yangu, tembea na winning team, wachana na wale losers, hawatakusaidia. Leo barabara hii imepata dawa yake. Leo tunatoa stori ya matope hapa, tutatengeneza hii barabara iwe barabara ya kileo, na tunatengeneza barabara hii kwa miundo ya kisasa.
Tutapiga grading leo, tumwage saruji ikanyagwe, tupange mawe, tupange kabro. Na pale tumeambiwa na Mariga ile njia ya maji, tutaweka culvert hapo ili njia ya maji iweko sawa sawa. Na tukimaliza kuweka hiyo kabro, sisi tukiweka kabro linalofuatia ni mataa ya barabarani. Hii tayari tumeiweka kwa mipangilio, tutaweka mataa kuanzia hapa mpaka New Hope, mpaka twende mpaka Makumba kule, Makumba Town. Tuhakikishe kila eneo linawaka. Kwa sababu gani? Hata kama una demu wako unamfuata usiku uweze kumuona. Wajua waweza kuwa umemsuka demu wako, umemtia box, lakini usiku baada ya yeye amtuma nyanyake, kwa sababu ya giza unaangukia nyanya. Lakini tunakuwekea taa. Tunakuwekea taa. Ndio ukimuona ndiye sie, yule ni Mariamu, yule ni Kazo, yule ni Namonje, unamuona live. Au namna gani? Na ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi ni jembe la kazi. Nimejitolea kufanyia watu wa Kisauni kazi. Hapa upande wa pili tu ukivuka hapa tumejenga shule pale inaitwa Magogoni Primary. Japokuwa iko Magogoni, lakini itasaidia watu wetu wa hapa Milango Saba. Maana ukivuka barabara tu umeingia wapi? Kwa shule. Na tunaongeza madarasa kwa sababu tumepata maombi mengi sana. Tumeamua hiyo shule ipanuliwe ili mwezi wa 7 wakati shule zimefunguliwa, wale wa kuingia darasa la kwanza, hiyo shule iwe tayari kubeba watoto wetu. Katika masuala yetu ya barabara, tumekuwa hapa Junda juzi, tunaendeleza barabara ya kutoka pale Ng'ombeni kuenda Safari. Kuna contractor anaendelea na kazi pale. Hapa Kachororoni tumeweka kabro, sasa tumemalizana nayo. Leo tuko hapa Milango Saba tunaweka kabro ingine. Ndugu zangu, Junda tumeipatia kipaumbele.
Wataweza kweli? Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana na Mbogo? Hata wakiungana kutukana.
Kumalizia, kumekuwa na propaganda nyingi, kumekuwa na wale wachawi, wale watu ambao hawapendi maendeleo. Wamesikia barabara yetu imesimama, hiyo barabara ya kutoka mwisho wa lami tukienda Ngutatu, watu wameanza wale vidudu watu, oh, sijui nani amepinga, sijui Mbogo, sijui ameambiwa na nani asimamishe. Barabara inaendelea wiki ijayo. Saba. Na waombieni watu wa Milango Saba, na this is a challenge to you. Kama sitapitisha rangi nyeusi kwa hii barabara, usinipe kura yako ya ugavana. Mimi sitaki niwe mwingi wa maneno. Langu nimekuja kwenu kuwaomba fursa nyingine. Kiti cha ugavana kiko wazi mwaka 2022. Na waomba nafasi munipe niwe gavana wa pili Mombasa hii. Wangapi tunaenda ugavana pamoja wazee? Wangapi tunaenda ugavana? Lakini kabla tuende katika masuala ya barabara, nataka niwahakikishie, mama wa mtaa Mariga ameongea, Mheshimiwa Tunje ameongea, Mheshimiwa Richardi ameongea kuhusu mambo ya vibarua na kazi zitakazotoka hapa. Nataka niwape hakikisho, kazi yote itafanywa na vijana wa Milango Saba. Tunaelewana? Huyu ni mama mtaa. Tuko na vijana wetu hapa. Huyu ni mheshimiwa anaitwa Tunje. Fanya kazi na wao kwa karibu, watakupangia vijana wazuri na kina mama wenye kukufanyia kazi. Hawa vijana ni vijana ngangari, lakini hatutaki kusikia umeleta kijana kutoka mahali ingine. Siku moja nitakwambia, siwezi kukuhakikishia usalama wako na yule utakayemleta, lakini kama ni kijana wa hapa na wewe mwenyewe tutakuhakikishia usalama wako. Tunaelewana? Haya, una la kuongea? Usalimie tu kidogo wakusikie.
Saba we. Saba we.
Kazi hapa, kazi tu.